Tulikotokea, na wale ambao wamelala kwenye jiji hili la Arusha, naamini pia Mungu amewatunza. Na wale waliotokea manyumbani, naamini Mungu anawafikisha salama. Bwana asifiwe sana. Nami kipekee sana namshukuru Mungu sana sana kwa ajili yako kuwepo mahali hapa. Na kwa sababu hiyo najua pia mmeniombea. Amina. Ndiyo. Najua Mungu anapotuunganisha katika mioyo yetu, na nitaja mbele za Mungu na mimi nakutaja mbele za Mungu, Mungu anafanya jambo la tofauti. Kwa hiyo nachukua nafasi hii kumshukuru kila mmoja na aliyeingia mahali hapa na wale wanaokuja. Leo ni siku yetu ya tatu na ya mwisho ya kongamano letu la watumishi wa Mungu. Amina. Ninaamini kwa sehemu kubwa Mungu ametuhudumia. Si ni sawa? Lengo la Mungu kuwaita watumishi wake, aliniambia ni ili apate kuwafikisha katika kile kiwango ama maono aliyowaitia ama wito aliyowaitia. Na utaona ili ufike, unaweza ukajua vizingiti gani viliweza vikazuia wewe usifike katika yale maono ama wito ulioitiwa. Na katika kunena Mungu amenijalia, naamini kila moja kwa namna moja au nyingine amejipambanua na kuelewa vizingiti hivyo. Na kwa sababu umevielewa na Mungu ameviondoa katika jina la Yesu. Na kwa sababu hiyo hakuna kitu chochote kitakachokuzuia juu ya utumishi wako ambao Mungu aliuanzisha mwenyewe ndani yako. Kwa hiyo ninambariki Mungu sana kwa ajili ya hilo, na Mungu anafurahishwa sana na mtu anayekubali kusikia, kutii na kwenda kufanya kama ambavyo yeye anavyotaka. Na kwa sehemu kubwa ningependa niseme ndio, najua watu wanatoka mbali. Kuna watumishi wanaotoka mikoa ya Magharibi, Mwanza, naona wako hapa. Wanatoka mikoa ya Simiyu wako mahali hapa. Shinyanga wako hapa. Wengine baadhi yao naona wanaotoka Dar es Salaam, wanatoka mikoa ya kati, Singida, naona wengine wako hapa. Na mkoa wa Arusha na vitongoji vyake baadhi yao naona wako hapa. Ni jambo la kumshukuru Mungu, maana ni Mungu ameruhusu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kikubwa nilichokuwa namlia Mungu ni kwamba Mungu useme kile ambacho wewe unasema na si kama mimi ninavyoona, kama wewe unavyoona kwa watumishi wako, kwa sababu ni wa kwako, umewaita wewe. Haleluya. Haleluya. Na kwa sababu hiyo kitu chochote kizuri huwa wachache ndio wanaoweza kukipata na wengine wanakuja kukimbilia baadaye. Haleluya. Kwa sababu sisi pia wanadamu tumeumbwa na namna ya maswali, namna ya utafiti. Huyo mtu ni nani anayekusanya watumishi wangu? Yeye ni wa wapi? Ni wa dini gani? Anaeleza nini hasa? Labda anaenda kuelezea dini yake. Labda yamkini anataka ajulikane. Labda na yeye ili watu wamfuate. Kwa hiyo kuna maswali mengi kwa watumishi wa Mungu. Hizo nazo ni uvamizi wa adui. Kwa sababu mimi ningefikiri kitu kimoja, mtumishi yoyote ambao ni wa Mungu anaposikia jambo kwa utaratibu, kwa kuwa yeye ana kibali cha mbingu, ni vizuri akauliza mbingu. Ni vizuri akakaa mbele za Mungu, maana ana ushirika na Mungu. Ndipo Mungu anamwambia hapo ni mimi, hapo sio mimi, alafu anapambanua. Sema amina. Haleluya. Lakini kwa sababu watu wengi wamepoteza hicho, wamepewa vitu vingine ambavyo vinawatesa kila siku na vinawazuia watu wasifike katika hatima yao. Tunakumbuka watumishi wa Mungu, tulianza na yale ambayo tulianza siku ya juzi, kwa jinsi ambavyo ni namna gani maono yako ama ndoto zako ama wito wako usifike mahali Mungu alitaka ufike. Tuliona kizuizi mojawapo ambacho adui alitumia kwa watumishi wa Mungu baada ya kuona Mungu amewainua, tukaona ni maneno. Maneno yaliinuka. Nikasema maneno ni silaha moja mbaya sana kwa watumishi kama hujaelewa hilo. Limewasitisha wengi, limewaharibu watumishi wengi, limeharibu huduma nyingi, watu wasifike mahali Mungu alikokusudia.
Na wengine walicheleweshwa njiani, lakini kwa sababu ya maneno. Nakumbuka hata Musa na msafara wa kanisa kubwa la watu milioni 2-3 jangwani walilisimama njiani kwa muda mrefu kwa sababu ya maneno. Waliinuka watumishi wao kwa wao wakasemana, badala kuangalia nafasi zao walioitiwa, wakaanza kuangalia nafasi ya mtu mwingine. Ndiposa Miriamu na Haruni wakakaa kwa maneno wakamsema Musa, bila kujua hiyo ilikuwa ni silaha ya kwanza kwa kanisa la kwanza la jangwani kuvamiwa na adui lakiwa safarini, na huku wanamuona Mungu akiwa akijidhihirisha katika nguzo usiku, nguzo ya moto, na akijidhihirisha katika wingu mchana. Lakini pamoja na Mungu anaonekana, bado hawamtegemei kumuuliza Mungu, na wanajua Mungu anawatumia, bado hawaogopi namna ya kujua kanuni ama miko ya kiongozi ya mtumishi ni ya namna gani. Wakainuka na roho ya maneno kumsema Musa. Walipomsema Musa, Mungu akachukia, maana akajua hiyo sio roho wangu, hiyo ni roho ya shetani ambayo tayari imewapata watumishi, lengo kugawanya kanisa jangwani. Sasa watakwenda wapi? Ndiposa unaona roho ya maneno ilizuia msafara wa wana wa Israeli kwenda kwa muda ambao Biblia inasema wiki moja, na Biblia inasema siku moja kwa Mungu ni siku ngapi? Ni kama miaka 1000. Miaka 1000 kwa Mungu ni kama siku. Kwa hiyo unaweza ukaelewa kibiblia inapoandika, angalia tafsiri yake kiroho. Kwa hiyo unaweza kuona watu walizuiliwa kanisa ile, mafanikio yao yalizuiliwa, maono yao yalizuiliwa, kwenda kwao ambao wangefika kwa haraka kukazuiliwa. Kwa nini vikazuiliwa? Kwa sababu ya maneno yaliyopiga hiyo huduma ikashindwa kwenda, mpaka mtu mmoja akatengwa, mpaka Mungu akamridhia akawa na ukoma. Sasa leo angalia watu wangapi ambao wamezuiliwa huduma zao na wanakuwa na ukoma. Matokeo yake hawawezi kuona tena kile ambacho Mungu alikuwa anaonyesha, hawawezi kufika tena wakati ambao Mungu alisema kwa haraka nitakubariki. Ndio matokeo yake mabalaa na mateso yakaanza. Unaona silaha mojawapo watumishi wa Mungu ambaye inawavizia sana watumishi wa Mungu ni roho ya maneno. Haleluya. Na kwa sababu hiyo dawa yake tuliambiwa ni kusamehe. Dawa yake ni kufanyaje? Ni kusamehe. Na kusamehe saa nyingine ikishindikana unatubu, toba. Mwambia Mungu, hili jambo limekuwa likijirudia, natubu. Kama kuna sababu yoyote ambayo mimi inanifanya nimeshikwa, natubu basi kwa jambo hili. Unaona Mungu anaachilia neema yake, unajikuta unasamehe. Sema amina. Tuliangalia kwa upana na Mungu akatusaidia tukafanya maombi. Lengo kubwa Mungu anachotaka alikuwa lengo kuona kwa nini unazuiliwa, na Mungu akatusaidia. Mchana wake tukajifunza juu ya madhabahu. Haleluya. Ambapo alikuwa anasema linda sana moyo wako kuliko vitu vyote ulindavyo, maana ndani ya moyo ndio itokavyo chemchemi za uzima. Tukasema uzima ni nini? Yesu Kristo ndiyo mkuu wa uzima. Anasema na uzima wa milele ndio huu, sawa sawa na Yohana 17 mstari wa 3, sema na uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe Mungu wa pekee na wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma. Kwa hiyo anaposema linda moyo wako kuliko vyote ulindavyo, maana ndani ya moyo wako ndiko zitokazo chemichemi za uzima. Maana yake vipawa, huduma, nguvu Mungu anazileta kwenye moyo wa mtu, sio kwenye akili ya mtu. Ndio maana shetani anapokuja anakuja kuvuruga ndani ya moyo. Watumishi wa Mungu, mnasoma Biblia, mnaelewa mfano wa mpanzi. Mpanzi alikwenda kupanda mbegu. Yesu alitoa mfano huo. Mwisho kwenye tafsiri yake Yesu anawaambia, ninyi wanafunzi mnayeniuliza tafsiri, ninyi ndio mmejaliwa kuzijua siri za ufalme wa mbinguni. Akawaambia sasa sikilizeni mpanzi, maana ya mpanzi. Asema azipandaye mbegu ni mwana wa Adamu ama mwana wa Mungu, lakini yeye anayekuja kuzing'oa ama adui yule ndege huja moyoni na kuliondoa lile neno. Imagine, adui shetani ibilisi anakwenda moyoni kuondoa nini? Lile neno lililopandwa. Si ni sawa sawa Biblia inavyosema kwenye mfano wa mpanzi? Anasema anaenda moyoni. Ni sawa si sawa? Anaenda kulinyakua wapi? Jaribu kufikiri, shetani ana nguvu kiasi gani ya kwenda straight kwenye moyo wangu, kwenye moyo wa mtumishi, kwenda kung'oa kile Mungu alichopanda.
Lazima awe na sababu. Lazima awe na uhalali. Kama alivyopata uhalali kwa Eva mke wa Adamu, akawa ndiyo mmiliki. Lazima awe na uhalali fulani kwa mtumishi wa Mungu, ndiposa aende kavuruge huduma na vipawa ndani ya mtu. Kama hujapata nafasi hiyo, huwezi. Ndio tukaanza kujifunza kanuni za madhabahu. Ni sawa si sawa? Sema amina kama unanielewa. Tuko sawa watumishi wa Mungu? Kwa hiyo mambo ni ya msingi sana. Tukaenda kwenye msingi ambao Mungu amekuita. Mungu akikuita, unajua kuna kanuni na taratibu zinazoweza kukubana. Tuliongelea juzi mchana na jana sehemu kubwa juu ya madhabahu, ambao wengine usipoelewa, usipofundishwa juu ya jambo hilo, mtumishi wa Mungu, Mungu amekuamini, lakini utaharibu hiyo kazi ya Mungu ndani yako, madhabahu yako utaiharibu kwa mikono yako mwenyewe. Watu wanafikiri ukisha kuwa pastor, kwa hiyo unaweza ukaamua tu fulani kaa hapa, wewe kuwa mzee wa kanisa, wewe kuwa katibu, wewe kuwa, kwa sababu ni sawa, lakini kama order haitoki mbinguni, I tell you, utaharibu nyumba hiyo, madhabahu hiyo kwa mikono yako. Maana Mungu anaposhuka, anashuka anaangalia wale aliowatenga. Kuna alama maalum. Haleluya. Sasa zile CD zipo. Kama ukikataa ukafikiri kichwa chako ni kompyuta, utasikiliza siku zote miezi 6 kikompyuta, ni sawa. Lakini kama unajua vichwa vyetu sio kompyuta, ndio maana tunaandika kwenye notice. Si ni sawa jamani? Tunachukua daftari tunaandika. Ndio maana tunaposoma tunachukua kwenye zile CD. Angalau siku moja moja unajikumbusha. Ni kwa faida yako. Hakuna serikali yoyote ambaye imemwajiri mfanyakazi wake ama waziri ama mtu fulani ambaye hatafuata kanuni za serikali. Yuko. Kama huwezi kufuata kanuni za serikali, huwezi kufanya hiyo kazi. Sasa na sisi tumeteuliwa na mbingu, huwezi kufanya wewe kwa akili yako, lazima ufuate kanuni ya Mungu anayeleta kwa njia ya Roho Mtakatifu kwa neno lake. Haleluya. Haleluya. Kwa lazima tumepita tukaangalia hivyo. Mpaka jana mchana tunaangalia jinsi ambavyo watumishi wamejisahau. Ndio maana kutwa Mungu anaambia waambie, wakumbushe watumishi wangu wajitambue kwamba wao nimewatenga. Hakuna mtu mwingine, eti ni wewe umetengwa. Kama unavyomsoma Elia, damu inasisimuka aliyofanya kazi. Unamsoma Musa, unasisimuka Mungu aliyofanya kazi nao, wameshaondoka. Wewe ndio Musa wa leo, wewe ndio Elia wa leo, wewe ndio Yohana wa leo, wewe ndio Daudi wa leo. Sasa usipokubaliana na hiyo, unapelea. Wewe unapelea kwa sababu ufahamu wako unakuonyesha hujafika huko juu. Hata wao hawajaanzaka kule juu, walianza na maono. Mungu huleta maono, humuita. Mungu atusaidie. Mungu muita mtu. Lazima uwe na alama ya kutoka chini. Ukitoka chini huko ili usomwe. Usitokee tu mahali vuu huko. Watu watasema huyu ni Freemason. Maana pigo kubwa shetani alilolitengeneza kuzimu, watumishi wa kweli wanapoanza kuinuliwa wanapigwa na shetani mwenyewe na maajenti wenyewe kwa kusema huyu ni Freemason. Ikienea namna hii, na wewe usipokaa vizuri na uelewi, unapokea hiyo kitu inakuangusha. Ikikuangusha Mungu anasikitika. Ndio maana Yesu aliambiwa unatoa pepo kwa Beelzebuli. Lakini wale wa shetani ambao amewageuza watumishi wake, wanadanganya watu, wanawafundisha neno kidogo, wanawaibia, wale hawaitwi Freemason. Wao wanaweza kujiita majina makubwa. Na wewe mwenye Roho Mtakatifu unajua kabisa hapo sio sawa. Lakini unashindwa kusimama, unabaki unapelea pelea. Unapelea pelea kwa sababu ya matisho ya maneno wanaoongea. Mungu si wa matisho. Mungu akikemea unasikia rohoni kwamba natakiwa kutubu. Mungu si wa matisho. Sema amina kama unanielewa. Hakuna sababu ya kuogopa Bwana. Aliyekupa huduma sio yule anayekutishia. Aliyekupa huduma ni Mungu aliyemwaga damu yake msalabani. Hakuna sababu mwanadamu kutishwa Bwana. Na kama umekosea, tunanyenyekea, Mungu anatuelekeza, tunatengeneza, tunasonga mbele.
Watumishi wa Mungu, hakuna sababu ya kuogopa, maana Mungu ndiye aliyeweka wito. Kikubwa wewe tawaliwa na unyenyekevu, lakini mtu asiharibu maisha yako Bwana, asiharibu wito wako. Hata kama watu wanaona ni mdogo haufai, ndio Yesu ameona unafaa, ndio maana ameweka ndani yako. Wewe chuchumilia ule. Sisi ni walimu wazuri, tunafundisha vizuri tunaposimama kwenye madhabahu. Mbona tunawafundisha kina Stefano waliokuwa washirika, mitume wakachagua kama mashemasi waweze kuhudumia kanisa lile lililoachwa na Yesu. Mbona walikuja kupanda wakawa ni wainjilisti wakubwa wa kimataifa? Si kila mtu anaanza kule chini. Sasa leo wewe ni pastor, tena umeachiliwa roho za watu, unamwogopa nani? Simama na Mungu aliye hai. Bwana asifiwe. Umembeba Mungu. Wewe hata siku moja hiyo kanisa unayekaa la mbao, kanisa unayekaa la bati 4, mbona Yesu mwenyewe haogopi kukaa na wewe kwenye hiyo? Unaogopa watu wanaokuona. Yesu aliyekupa wito haogopi wewe kusimama kwenye kanisa la mbao, haogopi kusimama nawe kanisa la miti. Mbona haogopi na ujumbe anakupa, lakini unaogopa watu? Kuna kitu fulani sio sawa, naomba kikae sawa. Bwana asifiwe. Hata kama uko chini ya mti, unaogopa nini? Maadamu ukiomba Mungu anajifunua na anakupa ujumbe. Yo, hivi unaogopa nini? Mbingu iko upande wako, unamwogopa nani? Eti unamwogopa mtu fulani ambaye ana kanisa la maelfu? Sawa, wewe umepewa la maelfu, Mungu akusaidie, utatoa hukumu, utatoa hesabu sawa sawa na ulivyopewa. Na mimi nanyenyekea na chuchumilia na kwambia nitabarikiwa tu kwa sababu unamtumikia. Wewe uliyebarikiwa na huyu huyu aliye juu, na mimi atanibariki na huyu huyu ambaye aliye juu. Na kama umepita shortcut itajulikana mbele ya safari. Kwani unaogopa nini bwana? Hii ni dunia. Maadamu umeitwa, wacha hofu. Sema amina kama unanielewa. Kama umeitwa, kama unakusanya maelfu ya watu kwa uongozi wa Roho Mtakatifu, tunakokwenda mbele itajulikana. Kama si Mungu itajulikana. Na itajulikana wazi. Sasa unaogopa nini? Unaogopa nini? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tulijifunza msingi wa madhabahu ambao pia watu wengi walikosea, ama kwa kujua ama kwa kutokujua, ama kwa kutokupata neema ya Mungu ndani yao, wakajikuta wamekosea, wakajikuta Mungu badala kufika wamepelea pelea. Sasa mimi nataka nikusihi tu, chukua zile CD zitakusaidia. Amina, zitakusaidia. Muulizeni mke wangu. Saa ingine mimi naamka usiku. Somo lile nimefundisha mimi, watu wamebarikiwa hata kanisani, lakini haishi wiki. Naamka siku moja usiku saa, nalala usingizi, ikifika saa 7 saa 8 usingizi unakatika. Naamka, natoka polepole sebuleni, nawasha TV, naweka kwenye deki, najiangalia. Sijiangalii sumbe, naangalia kitu gani kilikuwa kinatoka kwenye kinywa changu. Nakuwa na diary ndogo nimekaa nayo hapo usiku. Yale maneno yanayopita kwenye moyo wangu, yanayorudia hapa, yanayopita ambayo Mungu alinitumia, naandika hayo mambo ya msingi. Mimi ni mwanadamu. Mimi sijui kila kitu. Kikifunuliwa ndio kinakuwa mali yangu. Sema amina kama unanielewa. Sasa wengine mimi sijui Mungu alivyowafundisha, mimi sielewi. Kwa hiyo nimeambiwa zitakuja baadaye, zikija baadaye labda kwenye breki tutaweza tukachukua. Sema amina. Ndio. Na wakati mwingine inawezekana mtumishi mwenzako ambao unamfahamu, mwenye moyo na nia njema kabisa, hajafika. Na unamuelewa vizuri. Angetamani na yeye angewepo hapa tushiriki haya. Unamjua vizuri. Saa ingine mchukulie hiyo CD. Saa ingine baada ya break mpigie. Mwambie zee, nitumie basi hata 5,000 tuchukue CD nikuletee. Unayemfahamu moyoni, tunafahamiana eti. Ama wenyewe kama Mungu amekusaidia, inatoa kama sadaka yako nampa. Ama umechukua ya kwako, nenda mwazime angalie. Alafu akurudishie. Si inakuwa ni baraka.
Tunaujenga ufalme wa nani? Basi. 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 Mungu alipokuwa amenisemesha, kaniambia utarudi kwenye huo ukumbi, ama wa Metropole ama wa Light Cinema, kati ya kumbi mbili Arusha, utaagiza tena unikusanyie watumishi wangu. Hasa nikamwambia na pesa napata wapi? Akaniambia liambie kanisa. Na juzi tu tulikuwa tunajenga, tukasitisha kila kitu, tukaanza hiyo. Wameshajua, sichanganyi. Nikikwambia tushauriane, wanajua tushauriane na viongozi. Likiwa limetoka kwa Mungu na washirikisha viongozi kwanza. Nawaambia jamani, nimeshirikishwa 1 2 3, naomba muombe. Tutakuna siku fulani, ili kama kuna mtu yuko Tomaso naye ajiridhishe huko. Tukikutana hakuna vurugu. Tukimaliza na viongozi na kwenda kwa kanisa, wamenikubali, wameniridhia, nalitangazia kanisa. Na kanisa wanapokea. Tunasimama kwa pamoja. Kwa hiyo sina mfadhili zaidi ya Yesu na kanisa lake. Sasa kwa sababu wanafanya haya kwa upendo, kwa uaminifu, ndio maana watabarikiwa tu. Hata kama kuna watu wanaonena mabaya, watashangaa tu mabaya ndio yanawarudia wao kama mwangwi yanarudi, kwa sababu wanatii yale Mungu anayewaagiza. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mungu akubariki. Tuko tayari tuanze somo letu. Na kama uko tayari, neno la Mungu limekwisha kuombewa, na leo ni siku ya mwisho ya kongamano. Kuna mambo ya msingi sana ambayo pia Mungu bado ananipa. Nataka tujifunze tofauti kati ya huduma na karama. Tofauti kati ya huduma na karama za Mungu. Kuna vitu ambavyo tunataka tuangalie kama watumishi wa Mungu, ambavyo kwa namna moja au nyingine kuna wengine wanaelewa vizuri na kuna wengine hawaelewi na wengine bado wanajiuliza maswali. Lakini naona neema ya Mungu iko juu yetu kutufungua katika hayo. Na Mungu huwa anapata utukufu pale tu watu wanapoelewa na wanapoanza kufanya kwa uongozi wake. Mungu anajitukuza. Anamtumia mtumishi wake, mambo makubwa yanafanyika. Kisha ukikaa mbele yake anakuambia, mimi nafanya kazi wala hakuna anayeweza kuzuia. Lakini ametumia mtu. Lakini ni baada ya kuelewa. Kwa hiyo tutaangalia tofauti kati ya huduma na karama za Mungu. Kuna tofauti. Kuna nini ndugu zangu? Kuna tofauti. Tunapoanza somo hili sasa, naanza kuangalia tofauti ya huduma na karama. Huduma zote ni za Mungu, karama zote ni za Mungu. Lakini kuna tofauti, na kuna baadhi ya watu ambao wanachanganya hivi vitu na wanashindwa kuelewa. Kwa hiyo tutaangalia kipengele baada ya kipengele, hatimaye kuna namna Mungu atatusaidia. Amina. Kitabu cha Waefeso sura ya 4, Efeso sura ya 4 mstari wa 11. Efeso sura ya 4 mstari wa 11, tutaangalia mahali hapo. Tofauti kati ya huduma na karama. Kuna tofauti kati ya huduma na nini? Waefeso sura ya 4 mstari wa 11, naweza tukasoma mpaka wa 12. Biblia inasema hivi: naye huyu ni Yesu, naye alitoa wengine kuwa mitume, na wengine kuwa manabii, na wengine kuwa wainjilisti, na wengine kuwa wachungaji na waalimu, kwa kusudi la kuwakamilisha watakatifu. Kusudi la kuwakamilisha watakatifu, hata kazi ya huduma itendeke, hata mwili wa Kristo ujengwe.
Hizi ni huduma ama mwito wa Mungu kwa watu walioitwa. Ndio tunasemaga huduma kuu ngapi? Tano. Hilo si ni sawa? Huduma kuu tano ndio hizi zimetajwa hapa: mchungaji, mtume, mwinjilisti, nabii na nani? Na mwalimu. Ndio, hizo ni huduma. Lakini pia kuna kitu kinachoitwa karama ama vipawa. Kitu kinachoitwa karama ama vipawa. Wakorinto wa kwanza sura ile ya 12, uone hapo tofauti zake. Wakorinto wa kwanza sura ya 12 ule mstari wa 4 na wa 5. Kwanza mstari wa kwanza anaeleza sema, basi ndugu zangu, kwa habari ya karama za rohoni sitaki mkose kuzifahamu. Sasa mstari wa 4 na wa 5 anasema, basi pana tofauti za karama, bali Roho ni yeye yule. Tena pana tofauti za huduma, na Bwana ni yeye yule. Umeona hapo? Umeona hapo? Tofauti kati ya huduma na karama. Biblia inasema pana tofauti. Maana yake magrupu mawili tofauti. Si ni sawa? Mstari wa 4 anaelezea, anasema basi pana tofauti za karama. Karama ziko nyingi, lakini nazo ziko tofauti tofauti. Pana tofauti za karama, bali Roho ni yeye yule. Yaani Roho anayesimamia ni moja. Mstari wa 5 anaelezea kitu kingine tena, pana tofauti za huduma na Bwana ni yeye. Kwa nini hapa hajasema Roho ni yeye yule? Anasema Bwana ni yeye yule. Kwa sababu kwenye huduma anaposema Bwana ni yeye yule, angalia Waefeso, anamuelezea Yesu alipopaa juu kwenda mbinguni, aliteka mateka, akawapa wanadamu vipawa, akawapa wanadamu huduma. Sasa unajua huduma kwanza, ndio maana kuna huduma kuu ngapi? 5 nilizozitaja. Ndio maana mko hapa wachungaji, wako hapa mitume, wako hapa waalimu wa neno, wako hapa manabii, wako wainjilisti. Si ni sawa? Wote hawa ni huduma. Hizo ni huduma Mungu aliyokutenga nayo. Tunaenda sawa? Tunaenda sawa? Kwa hiyo watu anapoona mtu ana karama fulani, anaichanganya. Unaweza ukawa na kitu fulani, lakini haimaanishi wewe ni mtu fulani. Kuna watu wengi hawajatofautisha. Labda nitoe mfano kati ya huduma ya nabii na karama ya unabii. Ziko tofauti. Si tumesoma hapa? Tumesoma hapa, si ndiye? Angalia. Mstari wa 4 anasema pana tofauti za karama, bali yeye ni yule, Roho ni yeye yule. Tena pana tofauti za huduma, Bwana ni yeye yule. Sasa ukisoma mstari wa 10 anasema na mwingine matendo ya miujiza, na mwingine unabii. Hizi ni karama. Ni sawa eh? Na mwingine matendo ya miujiza, na mwingine unabii, na mwingine kupambanua roho, na mwingine aina za lugha, na mwingine kufasiri. Hizi ni karama. Sasa unaweza ukatoa unabii, lakini wewe huna huduma ya unabii, ilo na karama ya nabii. Unaweza ukawa na huduma ya unabii kama mchungaji ambaye ana huduma ya uchungaji, una huduma ya uinjilisti, una huduma ya utume, Mungu anayekutenga, na ndani yako wewe uliotengwa na huduma hiyo ukawa pia na karama nyingine nyingine. Sawa eh? Tunaenda sawa? Lakini unabii ama nabii ni huduma kama ilivyo huduma ya mchungaji.
Tusipoielewa hiyo, ndio maana unakuja kukuta makanisani hatuna manabii, tunawaua. Kwa nini? Ni kama wao wataharibu. Yaani tunaangalia kuharibu zaidi kuliko. Lazima tuangalie Mungu amezipangiliaje hizi huduma na hizi karama. Na vijana wengi wanapozipata karama na sio huduma, wanapopata karama zinapotenda kazi, moto unawaka. Sasa usipokuwa na ufahamu, ama uvurugikiwe ama na wao wavurugikiwe. Umenielewa kitu nasema? Ama uvurugikiwe wewe uamue kuzinyamazisha uziue kabisa, ama wao wavurugikiwe. Soma Waefeso tena, maana tunajifunza. Waefeso sura ya 4, angalia. Hizi hapa ni huduma tano. Si tunajua hiyo watumishi wa Mungu. Hizi ni huduma ngapi? Naye alitoa wengine kuwa mitume, wengine kuwa manabii, wengine kuwa ni ofisi kama vile ofisi ya mchungaji, ni ofisi kama ofisi ya mtume, mwinjilisti, mwalimu, lakini ni nabii. Nia ya Mungu ni nini? Nia ya Mungu ni hii. Hapa kwa maneno mengine ni kama anasema hivi, hawa nimewakamilisha kama nilivyowakamilisha wanafunzi wa kwanza, nikawapa daraja la kuwa mitume. Aliwapaja daraja la mitume? Aliwapa daraja la mitume baada ya kutembea nao na akawafundisha mambo ya msingi. Ulimwengu wa roho wa Mungu Baba akaona sasa ni saa ya kuwapasisha, kuwafanya wamefaulu. Ndio maana aliwaita wasomaji wa Biblia wanasema, mnaelewa? Yesu siku moja anawaita wanafunzi wake, akawaita, akawapa uwezo na mamlaka juu ya. Anapowapa uwezo na mamlaka, wanapandishwa daraja kwa lugha nyingine. Si ni sawa? Kama wamepandishwa daraja, huwezi kuitwa kwa jina lile lile la mwanzo mwanafunzi. Unaitwa sasa jina lingine, kwamba sasa umepandishwa daraja, wewe sasa ni mtume. Maanake wameandaliwa, wako tayari kutumwa, wana nguvu ndani yao ya kutumwa. Lakini angalia hawa waliokuwa wameandaliwa huduma kuu hizo tano, mojawapo hawa ni mitume. Angalia ndani yao walipokuwa wanatembea, walikuwa ndani yao karama zinafanya kazi, ndani yao vipawa vinafanya kazi, ndani yao roho ya kupambanua roho ilikuwa ndani yao. Wao wana uhalali mpana wa mbingu kuwaamini kwa ajili ya kulitengeneza kanisa, kwa ajili ya kulifundisha kanisa. Kwa nini? Wana cheti cha mbinguni, wametengwa, walipitishwa wanafunzi, wamepewa mitihani kule, wakafuzu, mbingu ikawaamini, ikawapasisha, wakawa watumishi, wakawa mitume, wakawa walimu, wakawa wainjilisti, wakawa nani? Manabii. Angalia mstari wa 12 nikuonyeshe kitu fulani. Unapopasishwa kuna vitu Mungu anategemea uvielewe, na usipovielewa utaua kile Mungu anachokizalisha kwako. Mstari wa 12 anasema hivi, ni Waefeso, si sawa? Waefeso 4. Waefeso 4:12 anasema hivi, watumishi wa Mungu. Anasemaje? Anasema naam, kwa kusudi la kuwakamilisha watakatifu. Kitu kinachokamilishwa kina mapungufu. Twende pole pole. Kitu kinachokamilishwa kina pungufu. Nani awakamilishe? Walio juu, mstari wa 11. Na mstari wa 11 ni wale waliopasishwa. Nayo ni nani? Ni mitume, wainjilisti, walimu, manabii na nani mwingine? Wachungaji. Hao wamepasishwa. Wanapopasishwa ndio maana wameitwa. Ndio maana wakaruhusiwa fungua kanisa.
Ndio maana umeruhusiwa nenda ukafundishe neno. Ndio maana unaruhusiwa kama ni nabii unatumwa huko na kule. Kazi yao kubwa wewe, angalia mstari wa 12. Kazi yao kuwakamilisha nini? Nasemaje? Hata kazi kwa kusudi la kuwakamilisha, wakishakamilika, angalia hata kazi ya huduma. Usipoelewa hiyo nafasi uliopewa unavurunga. Usipoelewa hutapata kupambanua. Maana wewe ukiona mtoto kijana mama amenyenyekea, ameomba karama, karama zinaombwa, huduma mbingu inateua. Umeelewa kitu nasema? Karama zinaombwa, ombeni nanyi mtapewa. Huduma zinateremshwa kutoka wapi? Mungu anaposhusha huduma kutoka mbinguni, anategemea ukijielewa, karama zile zitaingia ndani yako. Hata kama hujuaji unabii, roho ya unabii itaingia ndani yako. Karama ya unabii itaingia ndani yako. Pambano wa roho itaingia ndani yako. Kufasiri lugha itaingia ndani yako. Kwa nini? Wewe umetengwa. Unaweza kusema Sumbe ongea vizuri. Nataka nikuulize. Petro alipokuwa amesimama mbele ya Anania na Safira wakati wanafanya kazi ya Mungu, walileta matoleo. Aliyekuwa amesimama si ni Petro? Alipokuja alimwambia, je, huyu jamaa pesa ni ya kwao, wameamua kuleta wao, lakini wameongea uongo. Petro amepasishwa kuwa mtume, haijasema ni nabii, lakini alijuaje ndani yake? Wangapi wananisikiliza vizuri? Nisikilize vizuri. Petro anamwambia hivi, imekuwaje mnamdanganya Roho Mtakatifu na mmepatana jambo hili? Huyo mama akaanguka hapa. Alianguka ni baba, aliyetangulia ni baba, mama? Baba. Mama naye baadaye anakuja, alikuwa bado labda anajipaka wanja. Wa mama naye sangine wana shughuli zao jamani, ni kuwaombea tu. Tena wakibarikiwa kidogo kuna kitu inaitwa dress table. Oh, hatoki hapo. Lakini sio ninyi watumishi wa Mungu. Nasema wa mama. Sasa baba anasema, bwana mimi kuchelewa kanisani hapana. Na why? Anania huyo. Huyo. Kufika akakutana na neno la maarifa kutoka kwa mtume. Jamaa kaanguka hapo. Lakini elewa, Petro hajamwombea afe. Mnaelewa? Mungu alitaka kulionya kanisa dhidi ya roho ambayo ndio ilikuja kutaka kuua kanisa la kwanza la uongo na kutaka pesa. Mke wake naye alipokuja, mama watu anakuja taratibu. Si unajuaga wakipendeza. Wewe acha mchezo wewe. Ha. Pole pole na raha zao. Kufika akaambia, na wanasemaje? Mtumishi wa Bwana, tumeona nilete ili fungu kabisa, roho amenishuhudia kabisa. Kaambia, unaona? Unaona hiyo miguu hiyo ya vijana wameenda kumzika mume wako. Kwa nini na nyie? Oh, pu. Na lipstick yake. Mungu atusaidie. Sikiliza, twende pole pole. Huu mstari wa 12 inaeleza karama zinakujaje ndani ya watumishi. Saa ingine tumeangalia namba 2 tukaacha namba 1. Bwana nisaidie. Yesu anaitaga watumishi. Najua na wao wameitwa. Wengine walikuwa wanasumbua, waliona jinsi walivyoshughulikiwa. Si ni sawa? Hiyo yote Mungu anahangaika kukuita. Wengine walidhalilishwa kimaisha ya kibinadamu, walikuwa na kazi zao, ni kama vile wanadhalilishwa, wanaachishwa. Alafu